Na Yesu asifiwe. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakuja mbele zako Bwana siku hii ya leo nikisema ni asante. E Mungu wa mbinguni, ninakuja tena mbele zako Bwana kwa ajili ya kukabidhi kipindi hiki. Ninaamini kabisa neno lako ni uzima, tena chakula cha kiroho. Baba, neno lako linaenda kudondoka kwenye udongo wenye rutuba na litaenda kuzaa 1 30, 1 60, 1 100. Roho Mtakatifu, na kualika ukae pamoja nasi, maana wewe ni kiongozi wa kweli, wewe ni mwalimu wa kweli, unatufundisha. Naomba ukatawale. Nanyunyiza damu ya Yesu Kristo wa Nazareti kwenye ufahamu wa kila mmoja wetu ambaye anaenda kusikiliza kipindi hiki na neno hili. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, jina lipitalo majina yote, nimeomba na kushukuru. Amen. Ninayo furaha kubwa sana ya kuwa pamoja nanyi watazamaji na wasikilizaji katika kipindi hiki cha kulitafakari neno la Mungu. Ni maombi yangu kwamba tuendelee kujisogeza mbele za Mungu kupitia mwana wake ambaye ni Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini pia tuendelee kukaa kwenye zamu. Ni tamanio langu kwamba majira haya yazidi kutusogeza karibu na uso wa Mungu. Lakini pia tunapofanya haya, ni muhimu sana kuchunga kusudi la Mungu katika maisha yetu. Na hii ndiyo inatupeleka kwenye kichwa cha somo hii. Kichwa cha somo letu linazungumzia kusudi la Mungu katika maisha yetu. Kusudi la Mungu katika maisha yetu. Sasa hapa inabidi tuwe makini kidogo. Si kuchunga malengo yetu, ila inatakiwa kuchunga lengo au kusudi la Mungu ndani yetu katika Kristo Yesu. Tuanze na kusoma Wakorintho wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 4. Wakorintho wa kwanza mlango wa 3 na mstari wa 4. Tasoma neno la Mungu kama lilivyoandikwa. Maana hapo mtu mmoja asemapo, mimi ni wa Paulo, na mwingine mimi ni wa Apolo. Je, ninyi si wanadamu? Maana hapo mtu mmoja asemapo, mimi ni wa Paulo, na mwingine mimi ni wa Apolo. Je, ninyi si wanadamu? Sasa hapa utaona kwamba kipindi hicho cha nyuma, kipindi cha kina Paulo, kipindi cha kina Apolo, kanisa lilianza kupoteza mwelekeo. Kanisa lilianza kupoteza mwelekeo kabisa. Lakini pia na kusudi la Mungu kwa kanisa lilianza kupotea. Maana kanisa liligawanyika. Kanisa liligawanyika wakati Kristo yeye alikuwa anasisitiza tuwe na umoja. Ukisoma katika Wakorintho wa kwanza 3:8, Wakorintho wa kwanza 3:8, neno la Mungu linasema basi yeye apandaye na yeye atiaye maji ni wamoja, lakini kila mtu atapata thawabu yake mwenyewe sawasawa na taabu yake mwenyewe. Basi yeye apandaye na yeye atiaye maji ni wamoja. Ukiangalia vizuri kabisa katika huu mstari unaona kabisa hapa kuna kazi ambayo inatakiwa ifanyike, na wakati kazi inafanyika ni lazima kuwe na umoja. Hilo ni kusudi la kwanza kabisa ambalo mimi naliona kwa Mkristo, umoja. Unapofanya kazi ya Mungu, Kanisa la Mungu linapoifanya kazi ya Mungu ni lazima kuwa na umoja. Lakini pia hata kuna usemo wa Kiswahili unasema kwamba umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Kwa hiyo hilo ni jambo la msingi, na ukiangalia Mungu anasisitiza sana katika maandiko mengi, hata ukisoma katika Yohana 10 mstari wa 30, Yohana Mtakatifu 10 ule mstari wa 30, neno la Mungu linasema mimi na Baba tu umoja, mimi na Baba tu umoja. Bwana Yesu asifiwe. Unaona, mimi na Baba tu umoja. Kwa hiyo umoja ni jambo la msingi sana katika kupeleka mbele kusudi la Mungu. Ila pia tukimalizia kwa habari hii ya umoja, katika maandiko, kusoma Yohana Mtakatifu 17, Yohana Mtakatifu 17 mstari wa 21 hadi 22. Neno la Mungu linasema wote wawe na umoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu nami ndani yako, hao nao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma. Na nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo umoja. Kwa hiyo unaona umoja. Sasa ukiangalia katika hicho kipindi cha nyuma, unaona kabisa kwamba kanisa au wanadamu waliacha kufuata kusudi la Mungu, wakaanza kufuata makusudi ya wanadamu, wakaanza kufuata viongozi wa kanisa badala ya kumfuata Kristo. Lakini mtumishi wa Mungu Paulo aliwarekebisha na kusema wote ni wafanyakazi wa Mungu. Lakini pia akasema ninyi ni shamba na Mungu, ninyi ni shamba la Mungu na jengo la Mungu. Hilo ni la msingi sana. Kwa hiyo aliwarudisha akasema wote lazima twende kwa umoja, tufanye mambo yote kwa umoja, kwa sababu kusudi la kanisa ni kutengeneza umoja na kuwa kitu kimoja, sio kuwagawanya watu. Ukiangalia hata sasa hivi kuna haya mambo kwamba unasikia mimi nimetokea kwa mtume fulani, nimetokea kanisa fulani, umoja hapo haupo. Kwa hiyo tuna kusudi, tuna jambo zima zito sana la kulifanyia kazi mbele za Mungu, umoja. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni jambo la msingi sana. Lakini pia katika kusudi lingine ndani yetu ni kumtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu. Hem, tusome Waebrania 12:2. Waebrania 12:2. Waebrania 12:2. Neno la Mungu linasema tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Unaona, ni kumtizama yeye mwenye kuanzisha na kutimiza imani yetu. Kwa hiyo imani ndani yetu pia kumwangalia Yesu Kristo, hilo ni kusudi la Mungu. Imani yetu kumwangalia Yesu Kristo, hilo ni kusudi la msingi sana. Na ndio maana utashangaa au utaona maandiko yanavyosema kwamba mwenye haki ataishi kwa imani. Imani ni vita pia ya kiroho, kwa sababu kusudi la Mungu ni kutuweka sisi duniani kumfuata yeye kabisa kwa ushindi, ili baadaye tuje kuvikwa taji. Sasa ili kuvikwa taji ni lazima kazi ifanyike, lakini kazi hii inawezaje kufanyika? Kwa imani. Ndio maana unaona kuna mashujaa wa imani akina Ibrahim, kusudi la Mungu walilitimiza kwa imani kabisa. Ibrahim alitekeleza kusudi la Mungu, kumtoa mtoto wake Isaka. Hilo lilikuwa ni kusudi la Mungu ili watu duniani wajifunze kwa habari ya imani. Lakini pia imani pia ni jambo la msingi sana, kwa sababu Ibrahim asingesimama katika imani yake, ni lazima Taifa la Israeli vile lilivyo sasa hivi lisingekuwa hivyo. Taifa lile linaonekana ni taifa teule kwa sababu Ibrahim aliweza kulitimiza ile kusudi ya Mungu ndani yake. Lakini pia angalia akina Ayubu, imani ndio iliyowawezesha kusimama mbele za Mungu na kulichunga lile kusudi la Mungu. Lakini pia mwangalie Nuhu, kusudi la Mungu liliweza kutimia ndani yake kwa sababu ya imani ambayo alikuwa nayo. Kwa hiyo ni lazima tukumbuke kwamba Yesu ametupatia mambo ya msingi sana, kwa sababu yeye ndiye alama yetu, yeye ndiye aliyetushindia, na yeye ndiye kiongozi wetu mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tukizidi kuendelea, unaona kwamba kuna kusudi lingine ambalo tumepewa ndani yetu, ni kueneza Injili na kuwafundisha watu kuyashika yote ambayo Mungu ametuamuru. Ukisoma katika Mathayo 28:19 hadi 20, utaona kabisa jukumu lingine ni kuieneza Injili. Lakini yote haya hapa nimezungumzia zaidi kwa habari ya kanisani. Je, pale ulipo, iwe ni kazini, iwe ni kwenye biashara yako, iwe ni kwenye jumuiya yako ambayo watu wanakuzunguka, je, watu wanaona kusudi lako? Watu wanaliona kusudi lako katika kazi ile ambayo unaifanya? Kusudi la Mungu. Watu wanaliona ile kusudi la Mungu katika kazi ambayo unaifanya. Watu wanaliona kusudi la Mungu pale ambapo ulipo, unapoishi. Hayo ni mambo ya msingi sana. Sasa sisi kama Wakristo ni lazima kusudi la Mungu lionekane kwa nguvu kabisa. Mtu ajue kabisa hakika yule mtu ni Yesu Kristo yuko ndani yake. Sasa anavyozungumza hivyo, maanake kusudi la Mungu pale kazini ulipo linaonekana. Iwe ni unyenyekevu, iwe ni kumrekebisha mtu vizuri kabisa ukizingatia neno la Mungu, iwe ni vile unavyoishi na majirani kama neno la Mungu linavyotuonyesha, kama Mungu mwenyewe anavyotuonyesha, anavyotueleza katika Biblia, ni kuonyesha upendo wa namna gani. Lakini nia na madhumuni ni kusudi la Mungu. Sasa hivyo basi, ukiweza kufanya haya yote, basi ujue ya kwamba Mungu wetu katika Kristo atakuwa ameheshimiwa na kutukuzwa. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni jambo la msingi sana. Kusudi la Mungu ndani yako ni lazima lionekane, lakini lionekane sio kwa kujionyesha, lionekane kwa matendo yako. Lionekane kwa matendo yako ukiongozwa na neno la Mungu ambalo limejaa moyoni mwako. Sasa na Zaburi ya 119 mstari wa 11 kwamba moyoni mwangu nimeliweka neno lako. Bwana Yesu asifiwe. Neno lako ndilo litakuwa ni mwongozo mzuri katika kutenda yale ambayo Mungu amekusudia ndani yetu. Hilo ni jambo la msingi sana. Neno, kusudi la Mungu ndani yetu. Unapoweza kulitimiza kusudi la Mungu ndani yako, basi ujue kwamba kuna faida kubwa sana. Kwanza kabisa, wale ambao wanakuzunguka watafaidika, lakini pia wewe mwenyewe ni lazima utaurithi ufalme wa mbingu. Sasa kusudi lake katika maisha yetu litatimia tu kama Mungu atakavyo, na pia atakutana na wewe vile ukiyafanya yale ambayo anayahitaji. Kwa hiyo mimi ni maombi yangu kabisa kwamba Mungu wa mbinguni aweze kukusaidia ili uweze kutembea katika kusudi lake, lakini pia aweze kukusaidia kukukumbusha pale ambapo unatoka nje ya kusudi lake. Lakini pia ni maombi yangu mbele za Mungu aweze kukuonyesha zaidi kusudi lake ndani yako ni nini kupitia neno lake. Sasa hii pia inatukumbusha sisi kwamba neno la Mungu ni lazima tulisome vizuri kabisa tukiongozwa na Roho Mtakatifu, na tuweze pia kulitambua vyema na tuweze kuliishi. Ndipo hapo kusudi la Mungu ndani yetu litaonekana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hayo ni mambo ya msingi sana sisi kama Wakristo.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, nayo kila sababu ya kushukuru wakati huu kwa ajili ya neno lako ambalo limenikumbusha na limemkumbusha kila mmoja wetu ambaye anatizama kipindi hiki ili kutembea katika kusudi lako. E Mungu wa mbinguni, najua mtu akitambua kusudi lako ndani yake ni msingi mzuri sana, ni msingi mkubwa sana, tena ni mtaji mkubwa sana katika maisha ya Kikristo. Kwa hiyo ni maombi yangu, damu ya Yesu Kristo wa Nazareti iweze kutembea na kumchunguza huyu anayesikiliza kipindi hiki na ikapate kumwonyesha lile kusudi lako ndani yake. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, nazidi kumleta kila mmoja wetu ambaye anatizama kipindi hiki mikononi mwako. E Mungu wa mbinguni, tembea, onekana katika mahitaji yake, ikawe ni ugonjwa, ikawe ni kuinuliwa kiuchumi, ikawe ni katika kulitimiza lile kusudi lako ndani yake, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, onekana kwa namna ya pekee Bwana. Wewe ni Mungu unayejibu maombi tena kwa kishindo. Neno lako ni amini na kweli. Ninaamini kabisa Bwana kwamba unaenda kutembea na neno hili ili huyu mtu aweze kunufaika nalo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na yeye pia aweze kutembea nalo katika jina takatifu la Kristo wa Nazareti. Mungu wa mbinguni, ninasema ni asante. Asante Bwana kwa kuwa wewe ni Mungu unayejibu maombi, sawa sawa na Mathayo 21:22 kwamba lolote mtakaloomba katika sala mkiamini basi mtapokea. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu naamini ya kwamba tumepokea. Lakini pia ninasimama katika Mathayo 18:18 kwamba lolote mtakalofunga duniani basi na mbinguni limefungwa. E Mungu wa mbinguni, mimi kama kuhani ninasimama na kufunga yale yote ambayo yako kinyume na mapenzi yako juu ya mtu huyu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. E Baba Mungu wa mbinguni, ninafunga mikosi yote, balaa zote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Lakini ninafungua baraka, ninafungua kibali cha kukubalika popote anapokwenda, ni katika jina takatifu la Kristo wa Nazareti, jina lipitalo majina yote, nimeomba na kushukuru, amen. Bwana Yesu asifiwe. Kuna namba zinapita hapo karibu kwa habari ya sadaka, basi utatoa sadaka yako kupitia hizo namba, na Mungu wa mbinguni ataendelea kukutana na haja ya moyo wako. Amen.